Bomu hilo liliweza kumlipukia na kumjeruhi kichwani na tumboni, na marehemu aliweza kufariki dunia papo hapo.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtoto mmoja aliyefahamika kwa jina la Abbas Gelas mwenye umri wa miaka 9, huyu alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi Lemba katika kijiji cha Kasumo, kata ya Kajana, wilaya ya Buhigwe, mkoani Kigoma, amefariki dunia baada ya kulipukiwa na bomu alilookota wakati akichunga mifugo malishoni. Mtoto huyo aliokota bomu hilo na kuanza kulichezea pasipo kujua madhara yake. Kisa cha tukio hili kimeelezwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi James Manyama.
Mtoto huyu aliondoka nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kuchunga mifugo mbuzi, lakini akiwa kule malishoni aliweza kuokota bomu. Mtoto huyo alivyookota bomu lile hakujua athari zake, kwa hiyo alianza kulichezea na baadaye akaondoka na mbuzi wake akiwa anaelekea nyumbani kwao. Akiwa njiani, basi bomu hilo liliweza kumlipukia na kumjeruhi kichwani na tumboni, na marehemu aliweza kufariki dunia papo hapo. Baada ya tukio hili kufikishwa kituo cha polisi, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, jeshi la wananchi walifika eneo la tukio ambapo waliweza kukagua na kubaini kwamba lile lilikuwa ni bomu la kurusha kwa mkono. Bomu hilo inaonekana limefika maeneo yale kwa sababu ukanda ule ulikuwa ni ukanda wa raia wa Burundi waliokuwa ni waasi ambao walikuwa wanaishi kambi ya Mtabila. Kwa hiyo walikuwa wakipita maeneo yale mara kwa mara usiku, na yawezekana ndio waliweza kudondosha bomu hilo ambalo limeleta madhara hayo kwa mtoto huyo jana.
Asante. Hii ni Medani TV.